Taya Sinza na nimekutana na mshikaji ambaye ni king wa sound, kibongobongo, Rider King of Sound, na nimekuja kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na biashara yake na mambo mengi ambayo anayafanya kupitia mitandao ya kijamii hususani akaunti yake ya Instagram, Rider King of Sound. Kwanza tutafahamu kuhusiana na jina lake halisi. Watu wamejua Rider, anaitwa Rider huko kitaani na nini, lakini watu hawamjui jina lake kamili ni nani na story nyingi zaidi. Mambo vipi brother?
Poa poa.
Rider ni jina la kibiashara, jina lako kamili ni unaitwa nani? Watanzania wangependa kukufahamu pia.
Naitwa Ismail.
Okay.
Yeah, Ismail Mbwana.
Sawa. Na Rider lilikuja baada ya wewe kuanzisha hiki kitu hapa, hii biashara ya kupimp magari, au ni kitambo tu since day one ulikuwa unafahamika kama Isa au Rider?
Ni kitambo ambao nilikuwa zamani nilikuwa nafanya michezo ya pikipiki ile kuruka magari. Yeah, nilikuwa nafanya vile ndo jina likatokea kule.
Safari yako kidogo mpaka kufikia mafanikio haya hapa kwa uchache tu,
Safari ujue ukiwa na nia ya kufanya kitu unafanya. Mimi nilikuwa na nia ya kufanya hivi na mpaka sasa hivi nipo hapa.
nini kilipindua ile kutoka kwenye kunyanyua bike na nini mpaka kuja kutulia kuwa na ofisi kama hii na kuanza kuwahudumia watu kwa kuwabadilishia muonekano wa magari yao?
Ya, ni kwa sababu siku zinabadilika, alafu pia nilikuwa bado mdogo. Alafu nilivyotoka pale nikaenda kuajiliwa, nilivyotoka kule ndo nikaja kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo ni mabadiliko tu yani.
Situation ilikuwaje kwenye familia? Mama alikuwa ameshazoea labda kukuona asubuhi unaamka unaenda kazini na nini, lakini ukaamua kubadilisha system ya maisha yako na kusema nataka kuwa mjasiriamali. Ilichukuliwaje ile na familia?
Walichukulia poa tu kwa sababu nilikuwa siishi nyumbani, nilivyoanza tu kufanya kazi nilikuwa naishi peke yangu najitegemea. Kwa hiyo ilikuwa kawaida tu kama siku zote.
Okay. Unafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, wasanii mbalimbali hapa Bongo, na sio hapa tu, sio kwenye biashara hizi, kwenye biashara nyingi sana wasanii wamekuwa wakilalamikiwa kwenye swala zima la mapato au malipo. Kwa upande wako iko vipi?
No, mimi nafanya nao kazi vizuri tu na wananilipa vizuri, mimi mwenyewe naridhika, ndio maana unaona wanakuja kwa wingi nafanya nao kazi.
Okay. Tumeona moja kati ya njia za kuwa karibu na wateja wako ni unawapa pia nafasi yao kufanya vile ambavyo wewe unakifanya, labda kama kusafisha taa nini naye anafanya. Kunatokea punguzo lolote la bei au basi tu ameamua kufanya vile anafanya, lakini bei ziko pale pale?
Ya, mfano yani unajua mimi nafanyaga vitu hapa amazing. Umeona kama ile unavyosema mteja wangu kusafisha taa, yani amevutiwa yani kwa sababu ukiangalia Tanzania hapa hilo kuna hiyo mashine ya kusafisha taa wachache sana ambao wanayo. Kwa hiyo na yeye kaiona hapa anashangaa taa ilikuwa chafu alafu inakuja kuwa mpya, haamini kile kitu tunachokifanya mpaka anasema uchawi sijui nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka yeye akaamua kwenda kuprove, kwenda kuangalia inasafisha kweli, ndo mpaka hivyo mtu anavutiwa tu kutokana na kazi zetu ambazo tunafanya nzuri, anavutiwa na yeye kufanya kazi. Yani kama mteja lakini anataka na yeye ajaribu.
Shughuli zimewahi kuhusishwa na masuala ya kichawi kichawi. Vimekuwa ni vitu umekuwa ukifanya vitu vya ajabu sana au imekuwaje?
Ya, nilikuwa na kwa sababu ya magic zangu ambazo nazozifanya ndio maana mpaka hivyo yani kitu tunafanya kabisa lili mtu anaona lakini bado anasema kama ni uchawi.
Hii biashara sio Rider tu King of Sound anaifanya hapa town. Kuna washikaji wengi ambao wanaifanya. Umekuwa pia ukipokea mastaa tofauti tofauti. Umewahi kukutana na ile situation ya kwamba mtu katoka huko alipotoka afu kaja hapa akiexpect kupata kitu fulani afu akaja akakwambia, nimetoka kwa sehemu fulani afu nimefika hapa nikajua nitakipata, nimekiacha kule afu hapa nimekikosa. Umewahi kukutana na situation hiyo na imewahi kukudisappoint kwa namna gani?
No, sijawahi kukutana na situation kama hiyo, lakini huwa wanashangaa tu bei, wanasema kwamba nimetoka kule da, nimeambiwa bei kubwa, afu nimekuja hapa tukutegemea kama bei, au unakuta ametoka kule kashanunua, afu anafika hapa anauliza bei, anakuta bei ni ndogo, anashangaa, yani anajuta kwa nini alinunua kule. Ndio napata situation kama hizo tu.
Huu urahisi wa bei umeufanya kwa sababu biashara imekuwa wanafanya watu wengi sana, au ni kutokana pia na vitu vyako na quality ambazo zinapatikana hapa?
Ya, unajua mimi huwa nalizika kidogo ambacho ninachokipata. Kwa unaweza ukaweka faida kubwa lakini usiuze kwa wakati. Lakini mimi nikaona nikiweka faida ndogo alafu nikawa nauza kwa wakati itakuwa ni nzuri zaidi kuliko kuweka faida kubwa.
Sawa sawa.
Ni nini hasa cha tofauti ambacho Rider King of Sound anajivunia sana na hakipo sehemu yoyote ya sound hapa town na kiko hapa tu peke yake? Kuna uspecial gani? Kitu gani hicho?
Ni vitu vingi sana ambavyo nikivitaja inakuwa ni siri yangu pia. Ni vitu vingi, ndio maana watu wanakuja kwa wingi, wanafuata vitu vizuri kutoka Rider King of Sound.
Kwa nini hujaamua kutufumbulia hilo fumbo sasa? Kwa nini umeamua kutuacha kwenye hiyo njia ya panda kwamba kuna nini hapa? Kuna nini ambacho unakificha Rider? Ndo haya masuala ya kichawi kichawi.
No, sio chawi yani. Ni vitu tu vizuri ambavyo nafanya. Mfano tu hata kama mziki, mimi hata kama nafunga mziki mdogo yani, mdogo. Yani umuite mtu mwingine hafunge mziki, umpe vitu vyote ambavyo unavyonipa mimi, na yeye umpe hivyo hivyo. Afu yeye afunge mziki na mimi nifunge mziki. Mziki wa kwake utatoka vingine na wa kwangu utatoka vingine. Yeah.
Okay. Mastaa kibao ushawapimpia magari yao, wamepimpiwa magari sehemu tofauti tofauti. Ni gari la star gani ambayo unasema da, ile ningelipata mimi ili kulipimpu lisingekuwa hivi ilivyo, au ningelifanya hivi na hivi na hivi? Ni gari la star gani ambayo halijafika hapo kwako na una wish lingepita kwako?
Ya Diamond Platnumz. BMW. Yeah.
Kuna nini vimekosekana pale unahisi kwamba Rider akiongeza unyama wake fulani fulani hivi, hii gari Diamond Platnumz itakuwa ni next level, itakuwa sio ile BMW ambayo tumeizoea kuiona kila siku na hivyo.
Yaani mimi ukiniletea gari hapa nikaiona na vitu vingi sana vya kuifanyia kuliko ikiwa inaonekana iko mbali. Lakini ukiniletea hapa najua nitaifanya nini ili gari ionekane muonekano tofauti.
Lakini pia kwa nini umeamua kuichagua BMW moja kwa moja Diamond Platnumz na kuna mastaa wengine kibao na nini? Kuna uspecial gani kwenye ile gari ya Diamond?
Uspecial wa ile gari kwa sababu gari ya kipekee ni BMW X6, alafu jinsi ilivyo na mimi ningependa ilivyo. Si unajua mimi mtu wa kupimpu. Kwa hiyo nimeona kama kuna vitu natakiwa kidogo viongezewe pale.
Tumemwona Momo hapa, Lukamba, Queen Darling. Hamjafanya mazungumzo yote au ushawishi wowote wa kuona kwamba kuna wa kuweza kumvuta ndugu yao naye kuja hapa pia? Haujawahi kufanya mazungumzo kwa sababu ni wish na unategemea pia itokee.
Ya, sijawahi kufanya mazungumzo na mtu yoyote kati ya wasanii ambao wanakuja wote wa WCB. Lakini nahisi kama nikiendelea kufanya vizuri, kama naye atavutiwa na kazi yangu, na imani atakuja.
Kuna kitu kingine ambacho tumekiona kwenye maisha ya hiki ambacho unakifanya. Umekuwa ni mtu wa kuonyesha magic magic pia. Ni kitu ambacho ulizaliwa nacho au kilikuja kweje mpaka kwenye maisha yako bwana? Maana tunaambiwa unapopata tabu au unapopitia shida akili inatanuka zaidi. So kila mtu pia anaweza kufanya hivi ambavyo unafanya wewe.
Ya, ni kweli utakapopata tabu na unavyopitia shida ndo upeo wa akili unazidi kufunguka. Hicho kitu mimi niliona kwa babu yangu. Babu yangu alikuwa anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mimi nikawa nikavutiwa na hakunifundisha, lakini nilikuwa naona jinsi anavyofanya, basi na mimi nikawa nimependa kufanya vile, nikawa nafanya hivi tangu zamani. Lakini sasa kwenye biashara yangu hii nikaona, si unajua kazi na dawa, nikaona ni vizuri nikiingizia hii inaweza ikaniletea wateja. Lakini kweli nimeingiza hii, naona alhamdulillah napata wateja.
First time unajaribu kufanya mazingaumbwe, ulikuwa na nani na nataka kujua ilikuwaje?
Ya, ni watu tu kushangaa tu, lakini kwa kuwa mimi nilijifunza tangu mdogo, kwa hiyo mimi nilikuwa naona kitu cha kawaida.
Hujawahi kukutana labda na, kwa sababu Rider anafanya kitu hiki, watu wakaanza kukutenga, Rider atakuwa mchawi mchawi huyu bwana, atakuwa na mambo ya ndele ndele, mshirikina mshirikina huyu.
Ya, ni kweli. Ni kweli nakutana na vitu kama hivyo bana, Rider mchawi na hivyo, yani watu wengi wananiita Rider mchawi. Mtu anaweza kapita na gari tu hapa anapiga kelele Rider mchawi, umjui ufanyaje, lakini vitu kama hivyo. Kwa hiyo na changamoto kama hizo nakutana nazo.
Umewahi kufanya tamasha maybe lolote la kukusanya watu? Maana mimi nakumbuka nikiwa shule ya msingi walikuwa wanakujaga mashuleni na nini. Umewahi pia kufanya issue hizo?
No, sijawahi kufanya, ila kuna watu ambao walikuwa wanahitaji niende nikaperform, lakini nilikuwa siko tayari kuperform.
Okay. Hujaona umuhimu wote wa kukiendeleza kipaji chako? Maana talanta tunaambiwa ni pesa.
Ya, umuhimu nauona na ndio maana mpaka sasa hivi bado nakiendeleza.
Na tungependa kuona kidogo kwa uchache ukifanya yale ambayo tunaona kwenye mitandao ya kijamii hususani Instagram, mazingaombwe fulani hivi ya kubadilisha 10,000 ikawa nini 50. Tunaona kuna moja niliona 50 ilipotea kabisa mkononi mwako. Tungependa kuona hivyo kwa uchache zaidi na tujifunze pia, labda na sisi tunaweza tukaenda kuwa na mazingaombwe makubwa huko baadaye uzeeni na nini.
Okay. Sawa, naweza kuwafanyia moja, naweza nika Toboa hela ya noti, alafu isionekane kama imetoboka ne. Labda nionyeshe kwa hii ni pesa Tanzania kama unavyoona, alafu hii ni karatasi. Sasa nataka naweka hii pesa chini ya hii karatasi kama unavyoona hivi, alafu nazikunja hivi. Sawa. Kwa hapa ukiangalia karatasi ndio imeanza imetangulia, si ndio? Alafu inafuata hela. Umeona? Sasa mimi nataka nipitishe hii kalamu katikati ya pesa hapa, alafu nitoboe, alafu pesa isitoboke na nini karatasi ndio itoboke. Na nataka kufanya kitu kama hicho. Mfano, naingiza hii karatasi humu. Hapa si unaona nimeingiza wapi? Ukiangalia hii karatasi ya kwanza. Alafu kalamu iko wapi? Ipo katikati, umeona? Sasa nataka nitoboe. Natoboa hapa. Si ipo katikati? Natoboa. Nimetoboa. Ukiangalia kalamu ilikopitia imepitia katikati ya pesa Tanzania. Nafikiri mnaona kalamu iko katikati kabisa. Sawa. Nimalize kutoboa, natoa kalamu yangu. Toboka kabisa, natoa. Alafu hii imetoboka, sio? Alafu ukiangalia hela haijatoboka.
Tanzania. Umeona? Umeona mazingaombwe ya Rider?
Nafanya.
Okay.
Alafu pia tunaweza kufanya nyingine pia, tukatumia dola. Mfano huu. Naomba tutumie dola moja kwa sababu hii inaweza nikaichana isiungike ikawa tukalala njaa hapa. Kwa hiyo tumie dola moja hii. Mfano ukiangalia hela hii haijachanwa popote. Unaiona? Nzima. Sasa nachukua hii hela afu naichana. Angalia imechanika haijachanika. Imechanika, sio?
Wanangu wa chini ya $1, mmeona $1?
Imechanika haijachanika? Imechanika, si ndio? Sasa hii hela aiweka mdomoni. Ukiangalia imechanika, si ndio? Nataka niiteme irudi hapa. Unaona? Haijachanika. Kwa vitu kama hivi.
Yo, huyo ni Rider, mtu mbaya, King of Sound. Anafanya sound, ana pimp magari, lakini pia anaongoza kwa mazingaumbwe bwana. Ana michezo chezo yake fulani vya kuchezea chezea vitu fulani, alafu kama hujawa makini na macho yake kumwangalia, nafikiri atakuwa amekupoteza sana. Lakini mimi nimeona, ila njoeni hapo Rider King of Sound, leta gari yako, lakini pia utapata vitu vingine tofauti tofauti kutoka kwake, kwani ana vitu vingi. Hii ni moja kati ya burudani ambayo unaipata hapa Rider King of Sound. Rider bana, siku za hivi karibuni alikuwa na ugeni mkubwa sana kutoka kwa washikaji kutoka Usafini WCB Wasafi. Ricardo Momo alifika hapa, Lukamba Lukateza alikuwa hapa, lakini pia juzi kati Queen Darling dada yetu First Lady kutoka Usafini alikuwa hapa pia katika kuangalia kwamba ni namna gani ambavyo Rider anaweza kaibadilisha gari yake kuwa ya kinyamwezi sana. Lakini kaka yetu Lukamba ni first time yeye kumiliki gari, naweza kusema hivyo, na nataka kufahamu situation yeye baada ya kufika tu hapa ilikuwaje. Lile wengi unajua kuna ile kushika hiki, kuacha, eka hiki, nifanyie hichi, toa, fanya hivi. Ilikuwaje bro?
Bana, kwa Lukamba ile siku tu amepewa nanili Tandale pale, alipewa kadi na Simba. Alivyopewa nanili, nafikiri alivyomaliza tu pale kanipigia simu kaniambia, baba, nimekabidhiwa gari, nataka nilete gari hapo nikususie. Kweli alikuja hapa, kwa kuwa bado alikuwa busy, akafika akanisusia gari tu akaondoka. Hakutaka kuongea kitu chochote. Akaondoka. Alivyorudi na alivyoikuta gari, yeye mwenyewe hakuamini. Kama mliona video ile, hakuamini kabisa ni gari lilivyokuwa.
Wenge lake lilikuwaje? Maana kaka yetu Lukamba bado tunamjua wenyewe.
Wengi kama kawaida, si unajua mtu ukipewa kitu lazima uwe na furaha. Yaani kikubwa tu alikuwa na furaha, alafu furaha nikaja nikaiongezea tena mimi hapa ndivyo ipimpi ile gari. Yeah.
Anatuashia sana taa usiku, yani hatukai vizuri. Okay, Wadada pia ni mastaa wa kike, ni moja kati ya watu ambao wanafika hapa. Tumeona dada yetu Queen Darling, lakini pia Wema Sepetu. Situation ya star mkubwa kama Wema Sepetu kuwa hapa, wewe pia ulipokeaje? Moja kati ya mastaa Tanzania Sweetheart wakubwa sana kibongobongo. Na ilikuwaje pia?
Yeah, mimi nilifurahi pia, lakini ni moja kati ya mastaa ambao wananisupport, Wema ananisupport.
Nini ambacho kilikuwa excited kwake baada ya gari lake kukamilika kumfungia ulichokuwa unamfungia rim, sound na nini?
Lim ndo alipendezewa, lakini wakati tunafunga naye alikuwepo hapa hapa. Kwa hiyo alikuwa anaangalia jinsi kazi inavyoenda, alafu alikuwa anachagua kitu ambacho anachotaka kuweka kwenye gari yake.
Rider kuwa Bennett kidogo na Tanzania Sweetheart hakukutokea cheche zozote? Maana tunayajua bwana, anapokuwa Tanzania Sweetheart bwana lazima kuna mtetemeko.
Hapana, ni kawaida kwa sababu Watanzania waishazoea hivyo, kwa hiyo tunaacha inakuwa hivyo hivyo.
Experience yako kufanya kazi na watoto wa kike, nini hasa ambacho kinakuwa kinawavutia sana hasa kwenye kubadilisha mionekano ya magari yao? Nini ambacho kinawavutia sana watoto wa kike, dada zetu hawa master?
Pimping, yani kuipimpu gari, mitataa ile pale, ile mspoti, yani muonekano wa gari ndani, seat cover zile, huwa wanapenda.
Vipi kuhusu mziki mkubwa? Au sio wapenzi wa mziki mkubwa kwamba hii sound nataka uniongezee labda mziki uwe zaidi ya hapa?
Yeah.
Je, kukutana na hiyo, yani star ushamfungia mziki akasema wa kike tunazungumzia, sababu unajua wa kiume obvious wanapenda mziki mkubwa. Ni star gani wa kike alishakuja hapa akataka mziki mkubwa sana, yani mpaka mwenyewe ukashtuka?
Queen Darling. Yeah. Queen Darling ndo alikuja ahitaji mziki wa kibabe. Yeye mwenyewe anakuambia nataka mziki wa kibabe. Yeah, ndo tukamfungia mziki wa kibabe kweli.
Sawa sawa. Mlisherehekea birthday pamoja naona.
Yeah, tulisherehekea birthday. Wakati anakuja kufunga sound hapa, nafikiri kuna anti yake alimletea keki. Kwa kuwa kaileta hapa ilikuwa haina budi kuikatia hapa hapa.
Maji ukamwagiwa juisi na nini na nini.
Hey bana, usinikumbushe sasa.
Sawa sawa. Mashabiki, watu ambao unahusika kwa kiasi kubwa kuja kuwabadilishia muonekano wa magari yao, una nini cha kuwaambia?
Ya, mi nawaambia kwamba watu ambao hawajaja, kwa sababu wakiona brand kubwa ni labda jina linakuwa kubwa, wanahisi kwamba pale kutakuwa kuna vitu bei zake vitakuwa ghali. Lakini wasiofu kuja, yani wasiofu kuja waje tu, na mimi napokea mtu wa aina yoyote vile. Alafu kwa sababu bei zetu ni rahisi, ndio maana napokea mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo akija hataweza kujutia.